Ankole, nimekutuma maiti ya Songoro Mandinga uniletee mbele ya macho yangu. Sasa unafanya nini hapa?
Umemleta Songoro Mandinga.
Weka chini haraka.
Mume wangu, sasa tutafanya nini?
Hatuna la kufanya mke wangu Bindondole. Tuache tu binti yetu amalize hasira zake.
Chief Mangungo, vipi? Mbona hali?
Waga Mutesa, hiyo ni kazi ya Saladi Konko.
Eti aliahidi atampatia adhabu Songoro Mandinga. Mpaka hivi ameshafariki, umeshakuwa ni mzoga huu, bado anataka kumpa adhabu. Hivi ni kweli jamani?
Huu ni ukatili wa hali ya juu Waga.
Ni kweli kabisa Nandi. Huu ni ukatili wa hali ya juu na ni lazima tuuzuie. Wewe unataka kufanya nini?
Wewe ni nani mpaka unaingilia maamuzi ya Sarah Dikonko?
Mimi ni Waga Mutesa, ni mtu maalum. Nipo hapa kwa ajili ya kumtoa msongo wa mawazo baba yako Chief Mangungo.
Eti mtu maalum? Baba yangu Chief Mangungo, mwambie huyu Waga Mutesa aachie mkono wangu, vinginevyo msije mkanilaumu.
Tafadhali Waga Mutesa, naomba umwachie Sarah Dikonko amalize hasira zake, asije akatuchomea nyumba yetu moto.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
Uliniambia zile zawadi ulizonionyesha utaniambia zimetoka wapi mke wangu. Lakini hujaniambia.
Nisamehe mume wangu. Nilipitiwa. Hizi zawadi zimetoka kwa mkwe wetu mtarajiwa.
Mkwe wetu mtarajiwa?
Ndiyo mume wangu. Binti yetu mkubwa Angela amepata mchumba ambaye wamesoma wote chuo cha ualimu Korogwe.
Sawa mke wangu. Mimi zawadi nimeziona, lakini siwezi kuzipokea mpaka posa hiyo inaingia humu ndani.
Mume wangu,
nimeshaongea na nikiongea sitaki dudu mtu wa aina yote apandishe sauti yake juu yangu tena.
Sawa. Labda nimwite binti yetu Angela ili aje akuthibitishie mwenyewe juu ya mchumba wake. Angela! Angela!
Be!
Njoo, babako anakuita.
Abe mama, nawasikiliza.
Baba yako anataka kusikia kutoka kwako juu ya huyo mchumba wako.
Sawa mama. Kwanza samahani sana baba yangu kama nitakuwa nimeenda tofauti na mila na desturi za hapa kijijini kwetu.
Angela binti yangu, ili mimi na mama yako tumtambue huyo mchumba wako, si mwalimu mwenzako, muuni mwenzako, ni mpaka posa itapoingia hapa nyumbani.
Sawa baba. Alafu Joel hana siku nyingi atakuja hapa kijijini kwetu. Alafu Lengo lake sio posa tu alafu akae kimya. Lengo lake yeye ni kunioa na sio kupotezeana muda.
Halafu baba yako amezikataa zile zawadi, eti mpaka Joel alete hiyo posa.
He? Kwa nini baba umekataa zawadi? Alafu nina zawadi yako ya simu.
Simu?
Ndiyo, ngoja nikakuletee. Niliweka kwenye begi lingine, sio begi nilompa zawadi mama.
Huyu mtoto huyu.
Ni binti yetu huyo mume wangu. Tena ni msomi, tumwamini.
Mimi sitaki tuje kulaumiana baadaye mke wangu Bifolo. Hawa watoto tumewalea kwa tabu sana. Angela, Dorcas, Priscilla na Rachel. Alafu waje tutetee wajukuu hapa nyumbani.
Angela mimi namwamini sana mume wangu mzee Majengo. Hawezi kutuangusha.
Sawa.
Karibu, pita, mlango uko wazi.
Asante.
Dorcas, karibu.
Asante sana. Asante sana. Mimi nijua ushalala.
Nilale wapi ndugu yangu? Nasoma kitabu kidogo huku nikitafuta usingizi.
Uchoki kusoma tu. Umetoka chuoni lakini bado unaendelea kusoma.
Kusoma huku sio sawa na chuo Dorcas. Hiki ni kitabu tu cha hadithi.
Hadithi?
Ndiyo.
Hadithi gani?
Ni hadithi ya Kiingereza inaitwa The Living Dead.
Maana yake nini?
Wafu wanaoishi.
Wafu?
Ndiyo.
Hebu nikione.
Siku hizi Dorcas umekuwa mdadisi sana.
Udadisi wenyewe ushanishinda. Nilizani kuna picha.
Hamna hata picha huko. Tena lugha iliyotumika ni ya Kiingereza.
Kiingereza. Mie darasa la 4. Nitambulia nini zaidi ya patupu? Huyu nani?
Huyo Joel shemeji yako.
Oh, ndo mchumba wako mtarajiwa?
Ndiyo dada Dorcas. Yaani huyo mwanaume nampenda, amejaa kwenye moyo wangu. Yaani amenimaliza kabisa. Hata sijui amenipa nini.
Yaani huyu Angela anajifanya kujua sana. Kusoma ametuzidi wote familia nzima. Alafu leo ameleta mchumba ili aweze kuolewa yeye. Mimi siwezi kukubali. Labda mimi sio Dorcas.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angela, Angela Mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angela mrembo tena msomi,